Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan daiman mustamiran ila yaumin alqa. Amma ba'd. Yaqulu Allahu mawla tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Enyi ndugu watizamaji na wasikilizaji, nichukue fursa hii muhimu sana ya kuzihusia nafsi zetu, yangu na hata yenu, kumcha Allah na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nimeidhukuri aya hapa, Allah anasema walladhina jahadu fina, na wale ambao wamejitahidi au wamepigana kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, tutawafungulia kheri, tutawaongoza katika njia zetu. Tena subulana, sio njia moja. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema. Nilivyoitaja hii aya, akili zetu moja kwa moja jahadu jihad, kwamba hapo sasa imetajwa jihad, na maana jihadi ni hamlu silah ila al-kuffar. Jihadi sasa ni kubeba silaha kwenda kupambana na watu wa dini nyingine, kwenda mpaka ardhu maaraqiya. Ni kweli, lakini ukisikia kilma jihadi, hizi jihadi si panga peke yake, japo nayo ikiwemo, ila hili jihadi limewekewa karibia milango 10 na wanawachuoni. Ukifanya hivi ni jihadi, ukifanya vile ni jihadi. Na wakasema katika jihadi hizo kuna jihadi moja nayo ni bora, mujahadatun nafs, kuipigania, kuipambania nafsi yako, allati tahmilu baina jambaika, unaoibeba katika mbavu zako. Sawa, iko siku Allah asema yauma la yanfa'u malun wala banun, kuna siku haitofaa mali, mali tunazo, wala watoto, watoto tunao, illa man ata Allaha biqalbin salim, illa man ata Allaha wa yahmilu baina qalbaihi baina jambaihi qalban salima, ila yule ambaye atakayemwendea Mola wake na nafsi na moyo uliosalimika, kwa sababu moyo ni kigeugeu. Walaqad summiya alqalbu bikathrati taqallubi fil hali, umeitwa qalb kwa sababu moyo ni kigeugeu, unaathirika kutokana na mazingira. Leo Sheikh Saidi ni rafiki yako mkubwa, kesho ni adui yako mkubwa, waliyadhu billah.
Subhanallah.
Hii ndio taqallubu ya qalb. Sasa huu moyo huu haitakiwi nafsi iachiwe ile inapotaka, ilale inapotaka. Hii nafsi unavyoiona ni kama kaas au kubun, kama glass. Glasi lazima ujaze juisi, lazima ujaze maji. Usipojaza kitu chochote, malaul hawa, inajaa hewa. Na hii nafsi yako, illam tushghilhu bilhaqi, usipoishughulisha katika mambo ya usawa, mambo ya haki, tushghiluka bilbatil, lazima itakupeleka katika mambo ya batil. Ndio maana kule ndani ya Qurani kuna nafsi tatu zimetajwa.
Kuna nafsi moja anasema wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nabii Yusuf alitutajia nafsi inaitwa Ammara, yani nafsi ilivyochakaa mpaka ikaitwa ammaratun bisu, inaamrisha maovu. Basi Sheikh Muia, kama hujui kuna nafsi, yani kama hujaenda zini haina raha.
Ya Allah, subhanallah.
Hii nafsi hii wanasema huu ni moyo ambao umekufa kabla ya kifo chako. Na ukiwa na nafsi hii hata usiombe pepo, muombe Mungu akupe moyo, maana wewe huna moyo ya akhi. Imam Ghazali anasema utajuaje una nafsu amara? Anasema vitu vitatu vikikupitia mbele yako, ukiigusa hii roho yako, huu moyo hata ushtuki, basi tambua we una moyo mbaya sana. Inda sala, ukiingia ndani ya sala, muumini anapata hisia ndipo ndani ya sala, Allahu akbar. Unajua maana yake nini? Yani akbaru min kulli shay'in. Unasema Allahu akbar, ndio maana hatusemi Allahu kabir, tunasema kwa tafdhila, kwa masdar, akbar min kulli shay. Yani Allahu akbar, Mungu ni mkubwa kuliko biashara yangu, kuliko waifu, kuliko watoto, kuliko chochote. Sasa ukiwa ndani ya sala itakiwa ihtidharu alqalb, huu moyo huu uhudhurikie, usigeuke geuke. Lakini ndani ya sala huna mbele wala nyuma. Upo ndani ya sala tena pahala pa kutia suratul Fatiha, kwa kughafilika roho, swala yako haina roho, pengine ukafungua na tashahudi hapo, Allahu akbar, attahiyatul, unasahau idadi ya rakaa. Anasema we muombe Mungu, una nafsi mbaya sana. Sehemu ya pili anasema inda tilawati alqurani, fa idha quri'a alquran ansitu wastami'u, wala sio wasma'u, wastami'u la'allakum turhamun. Mkiona yasomwa Qur'ani na Sheikh Muia na Sheikh Ng'onyo na Sheikh Saidi, basi sio isikieni. Fastami'u kay istamaa jayidan kay tafahama jayida.
Mashallah.
Sikiliza vizuri, kuna kusikia na kusikiliza. Akamwambia Sheikh Saimu, vipi? Nilikuwa nasikia sikia makelele. Maanake anasikia bila mpangilio. Lakini vipi? Ile darasa tulisikiliza. Hii ndio tofauti yake. Istimaa. Kwa hiyo ukiona inasoma Qur'ani, maana Qur'ani takshairu aljulud talinu alqulub. Huu moyo ndio utakiwa usikilize Qur'ani. Yani hata kama hujui tafsiri, basi huwa ina tabia ya kusisimua ngozi na inalainisha huu moyo mgumu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unakuwa very interested, unaona vitu hivi. Alhamdulillah. Ndio maana hii suratul Fatiha kila siku inarudiwa ndani ya sala, lakini kwa sababu ni kitu chenye kusimua hata hatuichoki kwamba mwaka mzima kila siku suratul Fatiha sura hiyo hiyo. Mtu anapenda kusikiliza. Sasa ukiona huenjoy na Qur'ani, muombe Mungu akupe moyo.
Ya Allah.
Hao wote walionizunguka hapa ni watu wa sauti nzuri kwa kuimba Qur'ani, na nitakwambia habari yake mwishoni. Na watu wanawapenda kwa sababu hiyo. Ina maana hawa watu wanawapenda nyoyo zao ziko hai. Hawa waombe pepo tu. Lakini asomuelewa Sheikh Said na Sheikh Muia, amombe Mungu ampe moyo. Na sehemu ya mwisho inda aljanaza. Kiona watu wamebeba jeneza, mpaka Mtume sema fa idha raaitumul janaza faqumu laha. Likipitishwa jeneza, acheni ghafla zenu, simameni, stand up. Hata tukhlaf, mpaka lipite, au tudha, tukhlafu lakum au tudha, mpaka liwekwe chini au likupiteni. Lakini ile tadhkira, kafa bil mauti mauidha. Huyu mtu alikuwa ana mambo yake mengi, sasa hivi kila kitu anafanyiwa pale, lazima upate fikra. Lakini mpaka kwenye mauti hata huna hisia. Maanake siku hizi watu hata hawajui kama watu wanakufa, Sheikh. Hata wazee maskani, yani akifa yule ndugu yao walomzoea Sheikh Said, siku hizi watu wafa bwana, yani hajui kama kila siku watu wanakufa. Sasa ukafa anayemjua, anayempenda, na watu wafa siku hizi bwana. Siku zote watu wanakufa.
Kwa hiyo hii ni nafsi amara isiyoshtuka kwa sala wala qiraa kizuri wala msiba. Nafsi ya pili ipo katika suratu Qiyama, na Mungu kaiweka humo angalau ikumbushwe haulu, vituko vya siku ya Kiyama. Ni nafsi allawama, nafsu lawama. Mwenyezi Mungu kaiapia hii, kazi yake ni kujilaumu laumu tu, kaenda kufanya balaa zake zenyewe. Kiambiwa jana nimezini, astaghfirullah, kesho sirudi tena, mara kesho inarudia tena. Unajua haya mambo huku nakoenda siko huku, rafiki yangu shi mzima napiga kamari, astaghfirullah, na analia mtondogoo karudi tena. Na watu wengi nafsi imewapitia hii. Hasa hapa mimi utachomwa kweli. Ndio maana umewekwa hapo sehemu yako katika sura Kiyama hapo ukumbushwe. Kuna nafsi moja nzuri njema hii, nafsul mutmainna turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Hii inaambiwa rudi, wala haiambiwi ukhuruji ila rabbiki, kwa sababu innaki min Allah wa ila Allahi satarji'a. Wewe ulikuwa huko tu, unarudi kwenu baba. Lakini kuna nafsi ya mwisho shekhe, ya nne. Lakini nafsi hii hatari, dhaifu, ndo maana haikupata hata pahala pa kukaa ndani ya Qur'ani. Hebu ifanyie investigation, wewe unabeba moyo gani? Unabeba nafsu amara au nafsu lawama au nafsu mutmainna useme alhamdulillah, au unabeba hii namba 4, maana hii gia namba 4 hii.
Kubwa.
Hii ni nafsun ma lahu qima,
Ya Allah subhanahu.
ni nafsi haieleweki shekh, ni nafsi ambayo hivi sasa utamuona yuko msikitini na kikapu anachangisha sadaka, njio wa msikitini, toeni toeni tena. Muda mchache ukienda maskani swala imeisha, unamkuta anavuta bange huko mtaani, anacheza viduku huyu jamaa. Wewe ndio alikuwa kwa jaula. Ami mtu wa maswaiba wengi, watu wangu, mtu wa kujichanganya. Leo yuko msikitini, kesho yuko kwa batil, na wengi tumeingia kichwa kichwa katika nafsi hii. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa hiyo mujahadatun nafs, hata Mtume alipotoka katika vita vya balaa akasema tumetoka katika jihadi ndogo tunaelekea jihad akbar, jihadi kubwa. Sasa anasema watu tushakatwa viungo, kuna vita tena. Ambia mujahadatun nafs, kupigana na nafsi yako. Wanasema ukifikiria Sheikh Omar Muhia katika idadi kubwa aada aadini, ile maadui waliokuzunguka, adui namba moja ujue ni nafsi yako.
Naam.
Na wakasema wa inin hazamta au in hazamta an tantasir ala aduwika fa'lamu annaka satanhazimu amama ghairika. Ukishindwa kupigana na huyu adui yako, na huu ni ukweli, yani ukishindwa kupigana na nafsi yako, tambua hakuna adui utakayeweza kupambana naye. Ndio yale maneno ya Isa bin Maryam, usichungulie kibanzi katika jicho la mwenzio, angalia boriti lilojaa katika jicho lako.
Allah.
Kuna watu huyo huyo uno mzinzi huyo, kiwembe ukashapita, lakini nafsi yake imeoza. Saina Ali asema kana yukallibu kafahu wa yukhatibu nafsahu, alikuwa akigeuza viganja vyake, sio hivi, anaielekea nafsi yake, ambia Ali, angalia wewe, we nafsi, angalia wewe. Na ndio maana hata shehe akitoa hutuba msikitini, kwanza nia yake asema leo atanitambua hapa msikitini, mswali mtaenda motoni. Yani utafikiri yeye ana pepo na moto. Sasa wale hawaelewi. So dawa iendi hivyo, na wenyewe wakiambiwa vile, yani wao akili yao wanafikiria watu wa nje ambao hawajaja kuswali wataikoma leo. Wasikia hii bomba inapotema huko nje. Na wale wa nje hawaelewi, wamo ndani kisago wanacho. Kwa hiyo ile dawa inaenda. Sasa dawa hasa hasa, maanake huku kwetu tuna mashaka.
Allahu akbar. Subhanallah.
Ukiona aya imezungumza inna lilmuttaqina mafaza, Allah, hapo ndo kwenyewe, yani hapo ndo kwetu. Inna jahannama kanat mirsada, makafiri yao watakoma. Walladhina jahadu fina, Jihadi maswahaba au sisi hatumo.
Allahu akbar.
Kumbe Qur'ani aya zote zinakulenga wewe nafsi yako. Ndio maana mmoja ambaye ni Saida Aisha aliulizwa na Abdullah ibn Mas'udi, kaifa khuluqun nabiyyi, vipi khalaqi, tabia za mtume? Akasema amma la taqra'u alqur'ani, kwani wewe usomi Qur'ani mpaka unaniuliza?
Allah.
Kana khuluquhu alquran, tabia zake zote Muhammadin Qur'an. Alikuwa kalquran yamshi baina nnasi wa yatufu fil aswaq, yani alikuwa kama Qur'ani inatembea sokoni, inazunguka kwa watu, kwa sababu ukiona pahala pana nahi, pana katazo, wa mwanzo kukatazika nalo alikuwa ni Muhammadur Rasulullah. Qur'ani imekataza kusengenya, wa mwanzo kukoma usengenyi ni Mtume. Ukiona awamir, pahali pa amri, pahala pa amri, wa mwanzo kuamrika ni Mtume Muhammad. Kwa ajili hiyo basi nisiongee sana na shabaha ya jambo zuri. Mimi binafsi kama ndugu yenu Othman Michael nimepania hivi sasa ni tarehe 2 kama sijakosea, ni tarehe 1 Juni mwezi wa 6, sawa bin sawia na siku ya Jumatano.
Moja.
Tunasema yaumu ya Arbia, yaumu Arbia, siku ya Jumatano. Kesho ni siku ya Alhamisi iliyoumbwa nuru. Sasa siku hii ikifika mpaka mwezi huu Jumamosi, na safari ya kwenda nchi ya Kenya katika mji wa Mombasa, pahala panaitwa Guraya, na kwenda kupambana na nafsi yangu pamoja na za wenzangu, na kwenda kufanya da'wa. La ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Shekhe, ukiona pahala pana kiza, yani gile giza, ili kuliondosha usitumie mtutu wa bunduki, sawa eh? Ila peleka mwanga, kile kiza kitaondoka. Kila kitu kina maondoleo yake. Na batili yote katika dunia Mwenyezi Mungu alikuwa akitumia silaha ya aina moja. Akiona pahala pamejaa ufisaji, alikuwa akimpeleka dai, walakad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghuti. Kila zama kwenye giza tulipeleka mtume kuamrisha kheri na kukataza ibada ya mashetani, ndio kiza, kazi ya da'wa. Sasa mtume asema lazima hii tuifanye, kwa sababu hii kazi inasababisha dua zetu kujibiwa, kupata nusra kwa Mungu. Ina maana huu umma ni umma wenye sharafa kubwa, kwa sababu tumepewa kazi za mitume kuamrisha mema na kukataza mabaya, na hili linasababisha huu umma kurehemewa. Kwa hiyo kupitia hili mimi binafsi nakwenda nchi hii ya Kenya, na dawa zilivyo, asili ya dawa ni dawa infiradia, mtu mmoja mmoja. Haikuthubutu sana mtume kafanya bayana kakusanya watu, lakini nalo lafaa. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama muhajirina, tutahama. Maanake dini duniani imeenea kwa mambo mawili. Nawaambia ndugu zangu wa Kenya kabisa, imeenea kwa hijra na nusra. Watu wametoka kutoka Maka, muhajirina. Watu wa Madina wakawa maansari, wakawapokea, wakawanusuru, wakawapa makazi, wakaingia viwanjani. Sasa sisi ni muhajirina, nantakil min Tanzaniyin, min Tanzania ila hinaka Kenya. Tunatoka hapa mpaka Kenya, nyie muwe maanswari. Si tunataka nusra, hatutaki zile nusra za maswahaba. Mke wako unipe, staki, staki. Hata ukilazimisha staki. Isipokuwa nusra ya sasa hivi, tupelekeni amakini muslimin, sehemu wanaopatikana Waislamu. Tuzungumze na kina baba misikitini, tuzungumze na kina mama. Waislamu wote ni ndugu, hakuna mwenyeji zaidi ya Muislamu wala hakuna alwatan. Kwa ajili ya dini, sisi sio kama mastaa wa kidunia.
Sisi kwa ajili ya dini ni dhuhfani lahfan, watu wa kawaida sana. Tunachotaka ndio hicho katika nchi hiyo. Sambamba na hilo, kwa sababu yote ni yetu. Unajua ndege hawezi kuruka kwa ubawa mmoja eti eh? Yaani akiwa na bawa moja hata watoto wanamchezea, awe na mbawa zake zote mbili umkamati. Sisi Waislamu, Uislamu umekuja kwa mambo haya: tib wa taalim, tiba na kusomesha na da'wa.
Mawili.
Haya yote indana istidadi, tunayaweza. Tunazo tiba za kisuna za ulcers chronic, madonda ya tumbo, lakini pia moyo, diabetes, sukari, saratani, madawa mazuri, yani hayaelezeki, tumeshaeleza na tunaendelea kueleza. Zawadi hizo lazima watu wazipate. Local medicine ni sehemu ya dini na watakiwa wapewe Waislamu. Waislamu tuna vitu vizuri, lazima tupeane ili halina mjadala. Lakini sisi tumepata sharafa, tunatibia maradhi ambayo hawezi kutibia mtu mwingine zaidi ya Muislamu, maradhi ya giza ya majini, sehemu za visiwani, mnajuaga Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Sayyidina Abdullah bin Jabir, kanatil jinni kabla al-insan bi alfi ama, majini waliishi kabla ya sisi hapa miaka 2000, wanakoa 2000 majini wengi kweli kweli.
Wasallam.
Fasafaku dima, wakaanzisha vita. Fabatha Allahu ilaihim jundan min almalaika, Mungu aliwatumia wanajeshi wa kimalaika. Fataraduhum min jazairi albihar, wakafukuzia kwenye fuo za bahari. Kibaru jini, shamuelezea darasa zilizopita, yuko katikati ya bahari ndo anaishi kule. Kwa hiyo kuna majini maalum ambao wanaishi kwenye majumba yetu, kuna majini maalum wanaishi kwenye miti, yani kila sekta wako. Na asli tuna hasadi kati ya sisi na majini, ili lazima litambulike. Sasa zile nchi zenye visiwa visiwa zinakamatwa sana na majini kwa sababu ndo maskani kwao. Uzungumzia Pemba wala haraj, Komoro wala haraj, Unguja, Mombasa, nyumba ya kwanza ya pili kuna majini ndani yake, yanavunja ndoa, lifariqu baina almar'i wa zawji, mtu huhisi dhiki kujiua bure. Hata hapa kwetu Tanzania kuna kesi hizo. Mtu kampiga shaba mkewe, mtu wa majini ana anga dakika mbili ana hasira zilizopitiliza. Ndio maana mmoja alivyokuwa na hasira, Mtume sema ta'awadh billah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, la dhahaba ma yajidu, yatamuondoka yalompata. Kwa hiyo ruqya zitaenda kupigwa kisawasawa. Siku ya Jumamosi safari itaanza. Lakini sasa kuaga huku kumekuwa kutamu. Safari yetu hii ndani yake ina watu wazito. Najua watu wa Mombasa wanapenda sana watu wenye sauti nzuri na watu wenye mawaidha mazuri, wanawapenda sana. Basi msafara huu utakuwepo na watu wa tajwidi. Tunaye kari wetu mzuri, rafiki yangu, hana makuu, anampenda Allah na Mtume, anaitwa Anko Idi, lakini jina lake anaitwa Idi Shabani. Tena yeye ataanza pengine safari kuanzia kesho. Hata hii intro ameikosa kwa sababu faja nimemshtukiza. Kama tulivyoenda katika muhafadha wetu, mkoa wetu wa Tanga, basi inshallah na huyu bwana mkubwa tutakuwa naye, aje naye kuonyesha utamu katika nchi hiyo. Lakini pia kuna bwana mmoja hata nami nampenda aitwa Mwalimu Dimoso. Huyu mwalimu kweli kweli balaa. Yuko njiani na hata hapa angekuwepo, lakini yuko mkoa pia. Nimemstukiza, ananiambia shekhe, si tunaenda wala sijamwambia tunakubeba, naenda sasa. Mimi unaniachaje? Najua tu atakuwa tayari na amepapania hapo, utaona habari zake. Juzi juzi nilienda huko Mombasa, sehemu inaitwa Kilifi, kwenye harusi moja nilihudhuria. Watu waambia kwa nini hujaja na Dimoso? Sasa oho. Sasa atakuja, hakuna tabu, mambo mazuri. Lakini pia yuko mwingine aitwa Ustadhi Shafi Shomari, naye atakuja. Sisi tutakuja, si nyie tupangieni tu ruti.
Sisi tutakuja na mali zetu, lakini pia niseme kwa sababu dua hizi zitafanyika, nimetoa fursa ya kusema mapema ili wale wenye kuhitaji dawa na tiba pia vile vile angalau wapate fursa ya kutafuta kajisadaka kao kidogo. Maana yake itashangaza Tanzania huku mbali bado hatujajiweza, na dawa tukikuletea bure maana hapo watu wamekuja kunyukwa pesa. Lakini si mnajuaga mashehe wanajiajiri wenyewe, tafanyaje sasa ili jambo liende? Kwa hiyo nusura yenu bado ni kuja kuwa na sisi kwa pamoja, kuwa na mtu kirimu. Ikramu ni muhimu. Ikramu yoyote midamu ina kheri ndani yake. Ikramu yoyote midamu ina kheri ndani yake. Ngoja mbainishe kabisa ikramu, ikramu, sadaka, chakula, vitu kama hivi. Nabainisha maana sema anaficha ficha, atakuwa ataka mke yule. Itaanza balaa hapa. Wote hao washaoa, wote washaoa. Hoja sema nake wanne, ambia basi mimi nitakuwa watano inshallah. Wote washaoa, washatimiza. Pia tutakuwa naye Ustadhi Shafi Shomari. Naye pia angekuwepo hapa lakini tumemshtukiza. Tumemshtukiza, inshallah tutakuja naye pamoja. Mbele yangu hapa nina kundi jengine, hili tumepata fursa ya kuliandaa mapema, japo mmoja wetu sikumwatendi mapema pia. Lakini sasa kitu cha muhimu zaidi, niko naye kuliani kwangu Shekhe Ng'onyo maarufu, na online yake naona iko hapo imeandikwa Sheikh Ng'onyo. Ana majina mengi, jina jingine inaitwa Chuma cha Mkuranga, na ni chuma kweli. Mashallah, sauti yake nzuri, utaiona hivi sasa. Anakuja Mombasa Sheikh Ng'onyo. Imma tuongozane au nitangulie kuandaa mazingira, takuja naye inshallah. Mtuandalie kama ni horu kama nini, mtajua wenyewe. Anakuja Sheikh Ng'onyo. Lakini pia jina lake kwa ukamilifu ni Sheikh Hassan Ahmad Ng'onyo. Sheikh Hassan ahsanallahu ilaik. Wa pili ni Sheikh Said. Wa pili ni Sheikh Saidi. Huyu Sheikh Saidi huyu nitakupeni kisa chake, alafu nitamalizia na kisa cha mwingine. Sheikh Saidi mimi napenda kumuita Huraira, lakini sio yule Abu Huraira wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saidi huyu bana, sisemi uongo, nasema kweli. Mke wangu mdogo kama itatokea mara moja moja nikimtia huzni, basi kuna kasida moja matata, wenyewe wasema amazing, Kiswahili cha Bongo wasema konki, aseme tuna maneno ya kiuni, si tunasikilizishwa. Basi utamkuta amekaa pale anasikiliza ile, anasikiliza. Basi nikaa nasema kasida gani tena, inasema usilie. Sasa ile sauti, wallahi kiukweli mimi nilikuwa najua ni watu wa nje, lakini sasa mbona wanaimba Kiswahili? Basi nilifuatilia, nikakuta ni rafiki yangu, na hapo Mombasa ashakuja, ni mwimbaji mzuri, na hapa kidogo atatupa ladhiza kidogo. Kwa kweli kupitia hili basi mimi automatical ule urafiki wangu ukazidi tena, nikampigia simu kwamba ana vitulizo ndani ya moyo, kasida yake inaliwaza na hana hiyo, anazo nyingi tu, huku mfuatilia tu, na sauti yake mashallah ni sauti ya dhahabu. Shekhe huyo hapa. Lakini pia ninaye ahli yangu mkubwa, huyu ndo kanivuruga kabisa kabisa kabisa. Miongoni mwa athari alizozipata kusikiliza masomi kughani kwa Sheikh Omar Muhia. Sheikh Omar Muhia bwana, mimi pamoja na ubize nilokuwa nao na tabia ya kukaa chini kusikiliza, hasa usiku wa jana. Yaani nilisikiliza usiku sijui saa 5, nikasema kama amelala na mke wake shauri yake, lakini ngoja muende hewani. Nikampiga bila, Sheikh, kuna kitu kimoja hatari kweli kweli.
Kwani hicho kitu chenyewe tumeenda naye Tanga. Kuna kitu kimoja aliki, yani angalia kilikuwa hicho kitu hicho nilijisahau kama nipo kwenye jukwaa, nilijikuta naruka na kameramani mmoja hivi na ukorofi wake, basi kanichukulia pale pale, akasema lazima nikutoe hapa hapa. Hebu ngoja niwaache wasome kidogo. Naona aanze Shekhe Chuma cha Mkuranga hapa kidogo. Hii ni salamu ya kuelekea katika mji wa Mombasa kwamba tumepania mambo mazuri. Wajazakumullahu khair. Namba zetu ambazo tukiwa kule tunapatikana, hizo namba tatu ambazo nimeziweka mbeleni hapo, za Kenya mbili na moja ya Tanzania, lakini namba zetu zote ziko karibia 10. Pia unaweza ukapiga Tanzania kupewa connection wapi tupo tunapatikana, lakini tambua safari yetu hasa, vingine ni vionjo, yamekusudia zaidi kuombea watu dua na matibabu, na hasa wale ambao wameweka booking yao, lakini si tunasema hata bila ya kubook anytime si tupo, ila barnamaj tungependa asubuhi mpaka saa 10 tufanye masala yetu ya dua, tiba, mambo mengine. Magharibi na isha ziwe barnamaji kama za da'wa. Aima viongozi waliokuwa misikitini watakao kuona kuna haja mkituita fabiha wa neema. Tumesema tukiona talabu ni kubwa katika nchi hii, inshallah kheri. Tukikaa siku tatu tukiona wanasema mambo meusi, tunaweza tukajitiania kwamba tugeuze, lakini tukiona amsha amsha, hali inaridhisha, basi sisi tutasonga. Siangae hata tukaupiga mwezi, siangae hata tukaupiga mwezi. Na hili ndo tumeanza, wallahi likikaa vizuri hili, tukiona gia hii imekubalika, basi hii kazi ya da'wa na wenzangu tumeipania haitoishia hapa. Tutatoka Kenya, tutarudi kujiandaa Tanzania, tutakwenda Burundi kwa mzee wetu wa Muru Musheshe kule kule ashatuwekea na maskani ili kufika kule. Tutarudi, tutamaliza Kongo, Rwanda, tutaenda UK, tutaingia USA. Kundi letu hili hapa, hakuna wasiwasi, tutakwenda inshallah. Kwa hiyo ile mialiko yote ambayo nilishawahi kupataga, mimi nasema mtajitahidi nsije kimya kimya peke yangu, mkija na wenzangu hivi nakuwa na power. Karibuni kujoini pamoja na sisi.